Hebu nipe sababu moja tu. Kwa nini umemwacha mkeo?
Mzee,
Ongea, nimekwambia ongea.
kiukweli mimi nimechelewa tu kukwambia, lakini yule sio mwanamke, yule shetani.
Eh?
Ah,
Shetani, sio wewe shetani.
yule mwanamke mimi alishanizoesha. Akinipikia wali lazima pembeni kuwe na matandu. Lakini sasa yule mwanamke narudi siku hiyo matandu hakuna.
Aha.
Aliyekula matandu nani mzee? Mimi mjanja kama babu jinga nilishainama na nikafikiri. Mimi nimempa talaka tatu, nimemwacha.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hilo jambo uliongea nalo hilo neno. Kuhusu swala la MATANDU tu. MATANDU mwanangu ananoga, sikwambie mtu.
Haya, kwema. Nakuuliza kwema, mbona na mabegi eh? Na mabegi hayo kwema? Eh, haya, ingia ingia. Haya mwana kwetu, mbona mabegi ya hea na machozi juu, kuna nini? Naongea na wewe au nisikie?
Nakusikia mama.
Nipe majibu katika hili, sielewi kinachoendelea mpaka dakika hii. Naona tu machozi yanakububujika, mibegi ekaeka tumeingiza ndani, tumetulia hapa. Niambie nini kinachoendelea?
Mama, naomba nisamehe.
Asa mimi nikusamee na kusamee na lipi? Wewe ongea ambacho kinachoeleweka. Kuna nini huko ulikotoka? Hebu funguka nikusikie, una shida ni nini?
Mama, mi nimeachika.
Umefanyaje? Unasemaje? Umefanyaje? Unaanzaje kuachwa? Ndoa ina miezi mitatu leo uachwe? Wewe mtoto, mbona unataka kututia aibu katika huu mtaa? Kuna shida gani ambayo umetokea mpaka wewe unaachika? Na unakubali vipi kurudi tu nyumbani? Kuna shida gani? Acha kulia hapa kunitolea machozi, bado sijakuelewa.
Ndio hivyo mamangu, nimeachika.
La haula wala quwata. Hivi unafikiriaje yule mzee akirudi hapa? Wewe babako si unamjua wewe? Na kabla ndoa si unaona usia aliokupa? Leo asikie umeachika mwanangu, nakuaje? Na kitu gani kilichokushinda mpaka wewe uachike? Una shida gani kwani?
Mama mwenyewe hata sijui.
Hey, aloachwa ajui, mimi nilokuja kupewa taarifa najuaje? Yani wewe, yaani umeniletea kizaazaa katika hii nyumba ambacho sijawahi hata kukifikiria. Hebu ulifikiria ule mtu utakuja kumwambia nini mpaka kuelewe? Mimi hivi itakuwaje? Bibi wewe, hapa ujiandae kisaikolojia. Huyo baba yako unamjua jinsi alivyo. Bora mimi hapa nikiongea limeisha, yule utajua ni jinsi gani ya kumwambia. Mimi katika hili sina msaidizi na wewe.
Mama, naomba nisaidie kuongea na baba.
Hayo mambo mwenzangu mimi yamenishindaga huko, ndio maana la kwangu mimi namalizia hapa pa. Na naona nang'ang'ania hapa pa, itakuwa na wewe ukang'ang'ania kwa mume wako. So unakurupuka tu kitu kidogo tu unarudi nyumbani kwenu.
Ina maana ya masuala ya somo yote yalokuelezea wewe hata moja huna. Yamekushinda tena umerudisha hapa na mizigo yako kweli? Kwanza leo kazi. Aya, jiandae jinsi gani ya kumwambia kile kiumbe kitakaporudi.
Mama, naomba unisaidie kuongea na baba.
Nakusaidia nini mimi? Mimi nakusaidia mimi mwenyewe ananishinda yule mtu. Naanzaje kukusaidia? Hilo ndugu yangu leo unalo na atarudi muda si mrefu. Yaani hana muda, siku mbili hizi tu huyu mtu yuko hapa nyumbani. Kwa hiyo jiandae kumuelezea mpaka akuelewe.
Mama, naomba.
Mimi kwa kweli siwezi kukupa moyo katika hilo. Yaani kukupa moyo katika hilo siwezi. Sawa ndugu yangu. Umerudi hapa, pambana na hiyo hali ya hapa. Unaachikaje mwanangu? Yaani unaachikaje mwanamke hasa ukaachike, unaachikaje?
Mama, hata sijui.
Hata nusu mwaka hujakaa kweli? Kwa kweli vijana sasa hivi mna shida sana. We msubirie tu. Haya wewe. Haya. Vipi kama mwanamke kwa hadi umetokea?
Nimetoka hapo tu mara moja kwa rafiki yangu.
Mara moja? Wewe umetoka saa ngapi?
Asubuhi.
Asubuhi. Unajua sasa saa ngapi? Nakuuliza, unajua sasa saa ngapi?
Saa 9.
Ulikuwa unafanya nini? Kuona rudia saa hizi. We nani huyu? Hivi hicho kiuno chako unavyokizungusha mtaa mzima kama mge mjane aliyokosa mume. Una shida gani wewe? Hizi kazi hapa ndani nafanya nani? Nakuuliza au nisikii?
Nakusikia.
Muda wote ulikuwa unafanya nini?
Nilienda tu kupiga story mara moja.
Saa 5 asubuhi mpaka saa 9 mara moja hiyo. Hebu niambie mara nyingi inakuwa saa ngapi? Usinitafute la rohoni. Nimetibukwa mimi saa hizi. Sitaki, mniache. Msiniache bandama langu likafeli. Aya, ingia huko kamfariji mwenzio ambaye hana muda mrefu naye atakuwa mjane.
Ina maana dada mume wake kafa?
Nimesema ingia ndani. Naleta uchuru hapa.
Haya mwenzetu vipi? Maana ndoa ilivyokuwa ngumu sasa hivi. Wenzako wanahangaika mpaka kuvunja nazi nje ya panda. Wewe unachezea ndoa unarudi nyumbani. Hata sijui kilichokusibu ni nini yani mpaka kurudi hapa nyumbani. Kwanza kosa gani mno ulilofanya mpaka umerudi hapa nyumbani?
Yaani shogangu acha tu. Maana mimi sijaona kosa kubwa ambalo yani mpaka yule mwanaume mimi kunirudisha hapa nyumbani, kunipa talaka mimi kurudi nyumbani kweli? Mimi nina kasoro gani?
Mimi nikajua hapo umekuja kupumzika tu unarudi. Kumbe na talaka nginja nginja. Na wanawake tulivyokuwa wengi kuliko wanaume. Yaani mpaka tunawatafuta kwa tochi, afu unakuja kuchezea ndoa. Sasa kama ni kosa, hilo ni kosa la aina gani yani mpaka kurudi nyumbani hapa? Miezi hata mitatu dadangu hujamaliza. Leo hii upo nyumbani. Huoni aibu?
Mdogo wangu, yaani jambo usilolijua sasa na usiku wa giza. Mimi soka nimependa kurudi hapa nyumbani, si unanielewa? Yaani sijapenda hata kidogo. Alafu kwani upo upande wangu mimi au upande wa shangazi yako na mjomba wako?
Mimi nakwambia kama mdogo wako tu, yani kama ni ushauri. Wewe mzee unavyoniona hapa nyumbani unadhani napenda kukaa nyumbani. Natamani leo kesho mwenyewe niona kwangu. Nashangaa mnazipata bahati mnazichezea.
Kwa hiyo wewe jambo la mimi kurudi hapa nyumbani limekuuma sana eh? Limekukeleketa sana eh? Eh? Kuna kipi hapa kimeongezeka au kimepungua kipi mimi kurudi hapa nyumbani? Alafu wewe fanya maisha yako. Habari za kunifuatilia mimi maisha yangu sipendi. Umenielewa eh?
Usiambiwe ukweli. Yaani hiyo ndio shida yako. Ukiambiwa ukweli tu unaanza kupanda juu, yani kisukari kinapanda dada. Ndio.
Ndio nisiongee. Ah, kama zangu kufa na pressure hivi bila kuongea kweli siwezi. Kaba yenyewe sina. Kama kuongea ukweli sasa hivi ndio imekuwa hivyo, tutanyamazaga kimya.
Na ndo ukae kimya. Sitaki uingilie maisha yangu. Yaani na ndo ukae kimya, sitaki urudie maisha yangu. Umenielewa eh?
Nimekoma dada. Ngoja mwenzio nitakavyoipata ndoa, nitakavyoibembeleza. Yaani labda uwe kwenye ndoa naye, lakini upo nyumbani. Nitakavyokutambia wewe utajuta.
Nicheke. Eti nitakavyokutambia wewe. Wakuolewa nani? Wakukambilini wewe? Wewe. Yaani mie nimeshindwa afu wewe uweze. Ha.
Sasa nisikie mbilini na shida gani au na tatizo gani yani? Kwa hiyo unaniona mimi na wewe tuko sawa eh? Kwa vile umeanza kuliona jua basi ndio unajiona wa juu, yani kwamba kila kitu unajua wewe. Nakaa na yani labda uwe upoko kwa mbilini kwako, lakini umerudi hapa nyumbani na mimi nimeolewa. Utajuta kwa nini nimeolewa mimi. Nitakavyokutambia.
Naona unanichanganya. Kama una kazi, naomba kuchote maji huko nje. Jikoni hamna hata maji.
Kwa kuambia ukweli ndio yanatokea haya yote. Ukweli useme bwana, udugu baki pale pale. Hata ukinuna, hata ukipaniki, hata unipige, lakini ukweli ndio nishakwambia hivyo.
Haya. Mwenzetu, mbona asubuhi asubuhi wapi?
Sasa mke wangu, hilo swali gani? Asubuhi kumekucha, sasa hivi ndo natoka naenda kwenye mihangaiko. Siku zote Waswahili wanasema riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Sasa unapofikiria mke wangu mimi nisipotoka inakuwaje?
Wewe si urudi jana usiku tu.
Sawa.
Sasa unachoondoka asubuhi asubuhi hii umejua kwamba kilichojiri humu ndani kitu gani?
Nitajuaje na mimi ndio kwanza nimerudi usiku.
Ndio urudi ukae utulie nikuelezee vizuri kilichojiri humu ndani.
Wewe mwanamke, mimi nitakuwa mfalme njozi. Ina maana nimeondoka huko niliko nijue kwamba huko nyuma kimetokea kitu gani. Mke wangu, mbona nipa vitendawili nisivyojua na majibu?
Mwanaume umekosa mahaba wewe. Ndio usogee hapa, mbona uko mbali? Tunaogopana.
Sio sasa ningekuwa nakuogopa. Haya niambie.
Afu ukorofi utacha lini? Kwenye jema kwako baya, kwenye zuri kwako baya zaidi. Vipi kwani?
Ah, unajua kwa hizo habari unazonipa wewe ni ngeni. Haya, kuna nini niambie?
Ah! Baba wewe una shida wewe. Hivi unajua kuna shida pachana? Wewe baba vipi? Mbona huna mahaba na mkeo? Unataka muda wa kutulia na mke wako vipi kwani?
Mwaka wangapi wa ndoa?
Ah.
Eh? Haya.
Sikia sasa.
Ehe.
Kilichojiri hapa, mwanao ameachika.
Eh? Nani?
Siku.
Siku?
Ndio. Yupo ndani mo.
Kwa maana hiyo mimi nimelala ndani siku, kumbe toka jana yuko
Kaja tele yuko humo ndani. Mmetofautiana kidogo tu. Yeye kaja asubuhi na mabegi yake, wewe umeingia usiku na mabegi yako.
Mke wangu, unajua unanichanganya.
Na vipi?
Binti yangu mimi ameachika kwa mpango gani? Na kwa utaratibu upi? Unajua unanichanganya mama Siku.
Na kuchanganya na nini hapo kwa mfano?
Umemuuliza sababu ya kuachika kwake?
Sasa hapo mimi ndo naolewa.
Unajua mke wangu, wewe ni mimi ninapotoka hapa nyumbani, wewe ndio unaibaki hapa. Maswala ya hapa nyumbani ulitakiwa ukae naye umuulize akupe kiini sababu ya kuachika kwake. Mbona unataka kunichanganya? Na wewe si ndio ulompokea? Ina maana ulishindwa kukaa na binti yako ukamuuliza mwanangu umerudi sababu nini?
Sababu yake mimi analia tu, hajawahi kunieleza chochote
Wewe mwanamke usinichanganye. Usinichanganye. Wewe Siku.
Wewe pachana.
Siku aje bwana.
Wewe pachana.
Siku.
Pachana.
Ngoja usichanganye bwana. Siku.
Hey. Al-Qaeda ishamia kwangu. Mwanangu anauliwa. Mama.
Mama Siku. Mama Siku.
Nakusikia.
Nachokihitaji hapo cha msingi, mniambie ukweli. Muulize mwanao sababu ya msingi iliyomfanya yeye mpaka akapewa talaka na kurudi hapa nyumbani. Vinginevyo hapa sihitaji kuiona sura yake.
Hapa pana ukweli. Au unanitafuta unataka kuniingia maongoni?
Siku. Sinaongea na wewe. Nataka uniambie nini kilichokufanya mpaka ukapewa talaka? Sio we, shika adabu yako. Sio unafinya finya vidole. Nahitaji sababu ya msingi. Mimi nimekuozesha ukakae kwenye ndoa yako. Sikukuozesha wewe ndio ukaangalie mkato wa chumba kisha urudi hapa. Unataka kuletea wajukuu wasiokuwa na baba hapa? Nakupa dakika 2. Sababu ya msingi na yenye mashiko iliyokufanya mpaka wewe ukapewa talaka na kurudi hapa nyumbani. Nataka kusikia kauli yako.
Nimelikataa hilo swali hapa. Ndio maana nikamwambia kuulize mwenyewe. Namjua baba yako alikuwa kichwa chake kikipanda.
Kwa maana hiyo mtu na mamake mnanizunguka, si ndio?
Achana, ndio nilichokataa hicho. Usiniingie maungoni. Nishakwambia ongea na mwanao. Mwacha akupe majibu mwenyewe.
Siku. Kwa hiyo unaniambia uniambie nini kilichokufanya wewe ukapewa talaka? Mbona unataka kunichanganya akili yangu?
Hivi unahisi ukali utakuteleza kweli?
Mwanamke, wewe umeshalikataa. Tena tulie wewe mwanamke. Wewe si nimekutupia mpira kwa umekataa kwamba mimi nimalizane naye yeye, si ndio? Ina maana wewe mwanamke kama mama umeshindwa kusimama kwenye majukumu yako, si ndio? Kwa hiyo unataka kunichangia changia mada nyingine ambazo hazikuhusu. Siku.
Abe baba.
Sio tena. Usitake kunichafua akili yangu. Nikinyanyuka hapa, nikikukamata. Hivi unanielewa vizuri wewe mtoto?
Wewe si useme, unapendaga makelele.
Nikiinuka hapa, nikiinuka.
Baba. Mimi mume wangu amezoea kula chakula chenye matandu.
Eh? Matandu?
Ndio.
Matandu imefanyaje?
Mimi mume wangu ameniacha kisa chakula hakina matandu. Kwa hiyo jana nimepika chakula hakina matandu ndo akaniambia nibebe vitu vyangu niondoke nyumbani.
Hebu kwanza subiri. Matandu haya nayajua mimi au kuna matandu mengine?
Ah, chakula.
Siku. Kwa hiyo sababu yenyewe ndio hiyo matandu, si ndio? Ehe, sasa kama yeye mla matandu, mimi nitampelekea na majongoo pumbavu zake. Subirini. Atanitambua.
Achana.
Nasema hivi, kitakachokuja kutokea huko mtapata taarifa. Pumbavu zake.
Hasira zako saa nyingine unazoziamwaga hazina hata msingi.
Niache.
Mama.
Nimekwambia jiandae kisaikolojia, ndio lishaanza hilo jambo.
Ongea na baba.
Nifanye nini? Hivi unamjua yule mtu akishakuwa na tempo ya juu kama vile nafanya nini mimi? Itakalokuwa na liwe. Shachoka mimi. Awe, kwa hiyo.
Ah, shoga yangu yakusibu kitu gani?
Yaani wewe shoga yangu, mpaka naona aibu kuongea. Wewe acha tu yani.
Naona ndoa imekuwa ndoano shoga. Lakini mimi nilikwambia lile gumegume shoga yangu limeshindikana na mtume. Ukajitia mashantiti, mimi namuweza, alioshindwa kashindwa, mimi naweza kula yake kwa wapi?
Yaani ningekuwa nasikiza maneno yenu sasa hivi hata nisingekuwa napata tabu hivi. Hivi ninavyokuambia, nimewekwa kikao asubuhi na baba. Yaani hata sijui baadaye itakuwaje.
Sasa si ndio kikao cha wazazi wako na iko kikao cha kule mtaanongo wa kule shoga yangu kijiwe kile. Unategemea nini? Shoga yangu umetuzalilisha. Yaani watu mshamtitiana kwenye ndoa shoga yangu sarakasi kama zote leo hii shoga yangu miezi miwili tu umerudi.
Choko mimi najali basi. Mimi nawaza mkasa humu ndani, wewe unaniambia cha mtaani. Hivi unajua mkasa wa baba wewe? Yaani hapo unakwambia kafura kajaa. Anatamani hata nivunje. Sema ndio hivyo mtu chake. Lakini kakasirika.
Lakini yote shoga yangu umeyataka.
Watu wote tulikwambia yule mwanaume hafai, anagubu yule, sio mchongo. Mtoto anaongea yule kama hajazaliwa, lakini ukajitia nakwambia unaliweza kulibeba lile zigo. Haya kiko wapi? Leo yupo kwenu wapi? Haya shoga yangu, rudi ndio wote tukaswampe. Mambo kilichobaki hicho, lakini shoga yangu ndio ishakushinda.
Ndio hivyo tena, maji yakimwagika hayazoleki shoga yangu.
Cha kukushauri tu shoga yangu, karibu kijiwe Nongwa, twende tukanongoshane huko, sijui unaelewa. Hapa penyewe nimekuletea tu ujumbe wako shoga yangu, maana hapa nataka niwahi niondoke, baba yako asije akanikuta. Maana babako unavyomjua kisije kiama chako kanihamia kwangu. Ila shoga yangu, karibu kijiwe Nongwa. Naona ushasaini tena mkataba. Maana mkataba wale umeuvunja urudia tena.
Kuja nitakuja, lakini mpaka ili sekeseke lipoepoe. Si unajua tena bado la moto moto. Yaani nimeachika tu wewe mtiti mtiti kwenda kijiweni kweli.
Ndio hivyo, mwana kutafuta mwana kupata shoga yangu, mimi naenda. Ila karibu, vichwa vimejaa tele saizi yako.
Bwana Zomboko. Yaani bora nilivyokukuta. Hivi wewe huyu mwanao umemlea katika misingi gani na malezi gani umempa mwanao? Anaenda kumpa talaka mwanangu mimi eti kisa matandu kweli?
Hey! Mbona matandu?
Mbona kina mama, haya ndio malezi mabovu. Wewe mtu mzima mwenzangu, na kama uliona kuna matatizo madogo madogo ulikuwa na uwezo wa kuyamaliza. Leo anaenda kumdhalilisha mwanangu eti anampa talaka matandu kweli?
Bongo hilo.
Mbona ni watu mnakuwa washenzi washenzi kwa nini?
Sasa ndugu yangu, hebu kaa chini basi tuzungumze.
Nikikaa unieleze yenye maana na yenye busara.
Kaa basi. Sawa, kaa.
Subiri. Patachimbika hapo.
Hapa hapawezi kuchimbika.
Patachimbika. Hawezi mwanao kumwacha binti yangu bila sababu za msingi. Anamwacha kia sala sala, maana yake nini?
Mwanangu ana akili sana ujue. Mimi nakwambia yule mwanangu yule amefundishwa.
Kufundishwa nini?
Ewa. Yule sio mluguru kama ulivyokuwa wewe mluguru. Yule mtoto kindengereko, mimi ni mdengereko, sawa? Na asili ya mdengereko lazima apate chini, apate ukoko, juu apate matandu.
Sasa kama alitaka kuoa mdengereko, sangenda kwenu Rufiji huko sijui Muhoro sijui wapi, akuona mdengereko wenzie? Au wewe uko kwenu kuuna madada zako waliozaa watoto wa kike wanaenda kumwezesha? Mimi tabia za kishenzi sitaki. Nasema hivi, sasa kama wewe unamfundisha mwanao au ndio ulimwambia amwache binti yangu, kitakachokuja kutokea Zomboko, utakuja kujutia maisha yako.
Wewe usinibabaishe wewe bwana.
Nisikubabaishe, unanijua kweli?
Hapa kwanza, hapa kwangu ujue. Kumbuka hapa kwangu hapa.
Kwa hiyo wewe mimi unitishi, nakwambia mimi unitishi, pumbavu.
Nitakufanya lolote lile. Nimeshakwambia.
Sasa subiri, naenda. Zomboko, nisikilize.
Nakusikiliza ndio.
Tena unisikilize kuingia kwenye masikio yako.
Twende, unasemaje?
Mimi naondoka. Ila kitakachokuja kumtokea mwanao, na nikirudi tena hapa ama nikikutana na mwanao, utasikia habari yangu.
Wewe una akili sawa sawa kweli wewe?
Wewe ni akili na akili.
Na mimi nitakuja huko huko. Wewe mluguru gani wewe usio na haya wewe bwana? Hawa waluguru dutumi hawa wana shida kweli hawa. Matandu matandu. Wewe unataka mwanangu apate nini?
Yaani afadhali nilivyokukuta. Hivi mwanaume kama yule ukosa haya hapa mjini kumpa talaka shoga yangu kisa nini? Hivi ina maana ulivyomuoa wewe hujamuona tabia zake kasoro zake mpaka leo wewe umpe talaka? Yaani aliye ndo miezi miwili umempa talaka, mngeendelea kukaa miaka 100 yenyewe ingekuwaje? Eh? Au uko kwenu wewe hamna mzee ambaye unaona kazi na bibi yako? Sio unanikalia kimya na kuuliza sababu gani ulofanya mpaka umpe talaka shoga yangu? Naongea na wewe.
We mwanamke. We mwanamke. We mwanamke. Kwa hiyo yani ujaji wako ni kuone wewe bondia sana au vipi? Au ndio mwenzako kakutuma?
Kwa mimi unaona yaani mimi unaona kidege jioni mpaka nitume ndo nije hapa. Mimi nimekuja kwa miguu yangu, sijatumwa na mtu wala sijaagizwa. Kitu gani kilichokufanya umemwacha shoga yangu? Kitu gani? Eh? Yaani miuno yote tulokata siku ya harusi leo umwache hivi hivi shoga yangu? Sio kweli.
Oje, mmeona miuno kukata siku ya harusi.
Eh.
Ila siku zingine miuno haikatwi. Sasa nisikilize. Shoga yako kashanizoesha mimi kila akipika wali, mimi nikija lazima nikute na matandu. Lakini mwisho wa siku nakuja matandu siyakuti. Nani kala matandu?
Matandu. Mbona matandu? Yaani wewe kumpa talaka shoga yangu sababu ya matandu?
Ndio.
Hivi wewe kwenye vikao vya wanaume unahudhuria kweli? Awe baba wamenzidi tabia.
Yaani umenishinda tabia. Matandu ya kumwacha shoga yangu Matandu.
Matandu.
Kweli wewe unanongwa. Yaani wewe unanongwa kama kwapa. Hata ulisugua vipi lakini kiharufu bado kinatoa. Hivi una aibu? Unaongea sasa nimemwacha Matandu. Kikao cha wanaume unazulia kweli wewe? Au ndio nyinyi mnakuwa mwisho kuingia kwenye kikao? Ah baba. Ah. Mimi nikajua siku mbili tatu umenyimwa.
Sasa wewe unataka mimi nifanye nini? Hivi pale mimi nimeoa mwanamke au nimeleta balaa hapa nyumbani? Mwanamke kupika ajui. Anaunguza mpaka maji ya kuoga. Huyo mwanamke au
Asante baba kwa ushirika. Ngoja niende nikafikishe ujumbe. Jamani Matandu huku.
kwenda puuzi nini? Yaani mimi nije nikae nianze kuumiza kichwa kwa mwanamke ambaye hana moja wala mbili.
Ehe. Tulia hapo hapo.
Mama.
Tulia. Wewe Kanu, mimi ndio nilivyokufundisha hivi.
Mzee, mbona sikuelewi?
Utanielewa.
Mzee, panga na shingo.
Hivi, subiri. Hivi nataka nikuulize kitu kimoja. Mimi nilivyokulea hivi. Eh? Haya ndio matunzo mimi niliokupa wewe mwanangu wewe.
Mzee wangu, mbona bado sikuelewi?
Ah, tulia nikueleze. Sasa utanielewa. Nataka nijue kitu kimoja. Kwa mfano, ninakuja kwako pale sasa hivi yani pale. Nani mimi atakayenipikia chai? Nani atakayenipikia mimi ugali?
Mzee wangu, kwanza kabisa kidole na panga na shingo mzee.
Sawa. Unaniletea wazimu.
Sina kupikia mimi mwenyewe.
Wewe shika adabu yako wewe. Sasa usinisikize kwa makini. Hebu nipe sababu moja tu. Kwa nini umemwacha mkeo?
Mzee,
Ongea, nimekwambia ongea.
kiukweli mimi nimechelewa tu kukwambia, lakini yule sio mwanamke, yule shetani.
Eh?
Ah.
Shetani, sio wewe shetani.
Yule mwanamke mimi alishanizoesha. Akinipikia wali lazima pembeni kuwe na matandu. Lakini sasa yule mwanamke narudi siku hiyo matandu hakuna.
Aha.
Aliyekula matandu nani mzee? Mimi mjanja kama babu jinga nilishainama na nikafikiri. Mimi nimempa talaka tatu nimemwacha.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hilo jambo uliongea nalo hilo neno. Kuhusu swala la Matandu tu. Matandu mwanangu ananoga, sikwambie mtu. Sasa basi, tutoke hapa mimi naye mguu kwa mguu mpaka kwa mzee Pachana, tukamchukue mke wetu. Umeelewa vizuri? Mimi sijakulea hivyo. Kwa nini unanitia aibu katika mtaa huu? Eh? Gharama ngapi mimi nimetumia kwa kumuoa mtoto? Gharama ngapi mimi nimetumia? Wewe nitakutoa shingo mimi hiyo. Usiletee upumbavu, nimeshakwambia.
Mzee wangu, mimi nimemwacha yule mwanamke kwa talaka tatu.
Twende tukamrudie. Ama talaka tatu hapa.
Mzee huko kutako.
Twende! Tulia paka shingoni hapa. Mzee mwenzangu,
Ndio bwana.
mimi nimekuja hapa. Pamoja kuwa nawe umenitukana sana, lakini mimi siwezi kukutukana wewe. Sasa basi, ujio wangu hapa, nimekuja na mwanangu huyu hapa, tumekuja kumrudia mke wetu.
Sawa, mimi nimekusikiliza mzee mwenzangu na nimekuelewa, lakini sasa huo uji wako unapanga, mimi sijauelewa. Weka kwanza panga chini, mambo mengine yanaendelea. Eh? Mimi bwana sina kipingamizi, na mimi siku ile kuja kwa ukali vile sikuja kwa lengo baya. Hawa ni watoto na sisi ni wazazi. Wanapokosea hawa, mimi na wewe ndio kuwaweka sawa. Na tena nikwambie bwana baba mkwe, wewe Zomboko sasa hivi sio baba yako, baba yako mimi. Ukifuata mila na desturi, huyu siku huyu ndo baba yake. Wewe anayokufanyia siku yanakupasa uje hapa, sio unakimbilia kwa babako. Na wewe siku nyingine huko mmechanganyana na mumeo, babako yule kule, nisikuone hapa kwangu. Sawa mke wangu?
Ila bamkwe ndio mrejeaji wa mke wake. Kwa hiyo naye lazima azungumze.
Kiukweli wazazi wangu, mimi kwa kifupi, mimi nikiri nilikosea, maana nilitumia hasira kuweza kumwacha mke wangu, lakini kuna msemo ule wanaosema ukiwa mwalimu basi jitahidi usikosee. Ni yale yale tu nilokuambia mzee wangu. Huyu mwanamke mimi alishanizoesha, kila akinipikia wali lazima kidogo na viji matandu matandu vile basi niweze kuvikuta. Nianze kula matandu uko kwasi uko kwasi, afu baadaye ndo nije nipige mchele wenyewe.
Kweli.
Lakini siku hiyo narudi matandu hayapo. Aliyekula nani? Kila nikimuuliza mke wangu matandu yako wapi? Mke wangu anajibu. Matandu yako wapi? Mke wangu anajibu. Sasa mimi babu jinga nikainama nikafikiri, nikaona kabisa hapa mimi mali yangu inaliwa mzee. Na hata nilipomwambia swala la kumwacha yeye moja kwa moja akaona fresh. Oh, kwetu mimi sijaua. Kwanza kwetu sisi tuna mazao mengi, tuna kuku wengi. Mimi hapa tanyama kula mtihani. Hayo maneno ya kuniambia mimi. Kwa hiyo nikiwa kama kitufye, mimi nikatufua. Tufu, nenda kwenu.
Bamkwe, mazoea siku zote hujenga tabia. Yule binti yetu kabla hajaja kwako tumpeleka kwa somo, akafundisha ubunifu. Leo mume wako umempikia hivi, kesho mpikie vile. Lakini sasa wewe ukafikiria sana nyingine ambazo tofauti, na ndio maana ukatengeneza kitu katika kichwa chako, mwisho wa siku umeharibu ndoa yako. Kwa hiyo bamkwe, unapoona ubunifu wote kwa mke wako, zoea ndo mazingira ya mkeo.
Tena nikwambie baba, umemwona mamako? Mimi na utu uzima wangu, hayo anayokufanyia mkeo kayatoa kwa mama yake, na yeye ananifanyia.
Wewe naye ya ndani mpaka yatoe nje, maanake nini?
Basi mke wangu.
Sasa jamani, tusiongee sana. Mwanangu, haya yameshakwisha. Na kikubwa zaidi ambacho kinachosababisha haya ni haya majiko ya gesi. Umenifahamu eh? Majiko ya gesi haya yanakuwa hayana matando wakati mwingine. Mimi simlaumu sana mkwe wangu. Pengine alijisikia kushikashika masizi inakuwa kama atamchafua. Kwa hiyo naomba umsamehe sana. Sawa? Mwanangu, nafikiri yote umeyasikia aliyozungumza hapa. Mama umemsikia, baba umemsikia na mumeo hapo umemsikia. Mimi ninachowaomba tu atakapokurudia basi uwe huru, kuwa na amani. Sawa mwanangu? Haya yote yameshakwisha. Haya mengine yote tutakwenda kuyazungumza nyumbani.
Baba, mimi nilikuwa naomba unisamehe, sitarudia tena. Mume wangu pia naomba unisamehe.
Nasikia? Mwambie mke wangu na kurudia.
Nimwambie?
Mwambie mke wangu na kurudia. Ile taka nimeshaifuta na kurudia kuwa mke wangu.
Mke wangu, mimi nakurudia. Na ile talaka nilishaifuta. Nakurudia mke wangu.